Asante sana ndugu zangu waandishi wa habari ya Burudani za asubuhi, karibuni sana ndani ya ukumbi wetu wa Shabani Mloo na chama chetu cha wananchi CUF taasisi. Tumewaita leo waandishi wa habari kwa ajili ya kutusaidia kujuza umma wa Tanzania na wanachama wote wa wananchi CUF Tanzania nzima juu ya kusajiliwa rasmi kwa bodi yetu ya wadhamini ambayo ilikuwa na malumbano mahakamani, lakini tunashukuru Mungu mwisho wote imesajiliwa. Ndugu waandishi wa habari, kufuatia hukumu iliyotolewa na Mahakama Kuu ya Tanzania tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2019 kuhusu CUF yote upande wa Seif wala upande wa Profesa Lipumba kutokuwa na bodi kutokana na makasoro yaliyojitokeza kwenye usajili wa bodi yetu iliyopita, sisi kama chama cha wananchi CUF tulipokea maamuzi ya mahakama tukayaheshimu na tukachukua hatua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunarekebisha mapungufu yaliyoonekana ili bodi yetu iweze kusajiliwa. Tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2019 tuliandika barua kwenda kwa msajili wa vyama vya siasa kumjulisha kwamba tutakuwa na mkutano maalum Baraza la Kuu la Uongozi la Taifa maalum kwa ajili ya kufanya marekebisho yale ambayo mahakama iliona ni kasoro ambazo katika vitu vilivyojitokeza kwenye mahakama mpaka bodi ikaacha kutambulika. Kwanza ni kutokuwepo kwa muhtasari wa chombo kilichokaa, kikao kilichokaa cha baraza kuteua bodi, lakini pili, kwenye kikao kile hakualikwa msajili au ofisi ya msajili. Kwa hiyo hayo ndio mambo mawili ya msingi ambapo mahakama ilisema kwamba kutokuwepo kisheria, kutokuwepo kwa vitu hivyo viwili vilifanya bodi ikaonekana kwamba haikukidhi vigezo. Kwa hiyo tarehe 16 tukachukua hatua, tukaita Baraza la Uongozi la Taifa la maalum, lakini pia tukamjulisha msajili wa vyama na kikao kikafanyika tarehe 19 hiyo hiyo, na tunashukuru Mungu kwamba msajili wa vyama vya siasa ofisi yake ilikuwepo kwenye hicho kikao, na kile kikao kikaweza kurekebisha mapungufu yaliyokuwepo na kuweza kuteua upya bodi ya wadhamini ya chama cha wananchi CUF. Baada ya kumaliza kikao kile, tulijaza fomu zinazotakiwa kuendana na sheria ya usajili wa bodi inavyotakiwa, fomu namba T14 na fomu namba T15 kwa ajili ya maelezo binafsi ya wadhamini na yote yaliyokuwepo. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kumaliza hayo, pia tuliwajulisha RITA kuhusiana na kikao chetu ambacho tumekaa, na baada ya kumaliza taratibu zote tuliwasilisha tena upya maombi kwenye ofisi ya wadhamini ya RITA kuweza kuomba bodi yetu iweze kusajiliwa. Kwa hiyo nafurahi kuwajulisha rasmi kwamba mimi kama kaimu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF nimetumiwa barua tarehe 6, nimepata barua rasmi kutoka RITA ikinijulisha kwamba tumekidhi vigezo vinavyotakiwa vyote chini ya RITA, na sasa bodi yetu imesajiliwa rasmi na wajumbe wake wote 9 wamepitishwa na RITA kuweza kuwa ni wajumbe wa bodi ya wadhamini ya chama cha wananchi CUF. Naomba kwa kuwa barua ninayo hapa, basi niweze kuisoma ili muweze kukoti moja kwa moja straight kwenye barua iliyoko mahali hapa. Barua imeandikwa tarehe 6 mwezi wa 3 2019 kwa Mheshimiwa Magdalena Sakaya, Kaimu Katibu Mkuu Chama cha Wananchi CUF, PO Box 10979 Dar es Salaam. Taarifa ya mabadiliko ya wadhamini wa Chama cha Wananchi CUF. Kichwa cha habari hapo juu cha husika, pamoja na barua yako yenye kumbukumbu namba CUF stroke AK stroke DISM stroke KKM stroke 1A stroke 2019 stroke 12R ya tarehe 19 mwezi wa pili 2019 ikiambatanishwa pamoja na muhtasari wa kikao cha dharura cha Baraza Kuu la Uongozi Taifa kilichofanyika tarehe 19 mwezi wa pili 2019, fomu ya mabadiliko ya wadhamini fomu namba T14 na fomu ya marejesho ya wadhamini fomu namba T15 na maelezo binafsi ya wadhamini na vyote vilivyomo yamezingatiwa. 2. Baada ya kupitia nyaraka mlizowasilisha kwa kuzingatia sheria ya usajili wa vyama wa wadhamini sura 318 marejeo ya 202 kifungu 17(1)b sheria ya vyama vya siasa Na marekebisho yake pamoja na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuonyesha ushiriki katika kikao cha kuzingatia maelekezo ya hukumu ya Mahakama Kuu ya kesi Miscellaneous Civil Case namba 13 ya 2017 mbele ya Jaji Masud J. Hivyo nimeridhika na nyaraka hizo baada ya kuonekana kuwa sahihi na zimehifadhiwa katika kumbukumbu za ofisi ya wadhamini wanaotambulika kwa sasa Chama cha Wananchi CUF ni kama fuatao. Kwanza, Peter Michael Malebo. Pili, Hajra Omar Silia. Tatu, Aziz Isa Dagesh. Nne, Abdul Rajab Magomba. Tano, Amina Thomas Msham. Sita, Asha Saidi Suleiman. Nane, saba, Musa Haji Kombo. Nane, Salha Hilal Muhammad. Namba 9, Suleiman Makame Isa. Tafadhali fahamishwa na taarifa hilo. Ameandika Amy Hudson, kaimu katibu wa mkuu wakala wa RITA. Ndugu zangu, hiyo ni barua ambayo tumeipokea rasmi. Kwa hiyo tukaona kwamba kutokana na iliyokuwa inajiri hapa nyuma na kuweza kuwepo kwa propaganda nyingi, basi tuwajulishe umma wajue. Kwa hiyo nichukue fursa hii sasa kuwajulisha Watanzania wote na wanachama wote, wapenzi wote wa CUF popote walipo kwamba bodi ya wadhamini imesajiliwa na muda wowote kuanzia sasa hivi bodi itakaa kwa ajili ya kuweza kumchagua mwenyekiti wao ambaye ataongoza bodi, na baada ya hapo wataweza kuangalia mambo yote ya chama, kwa sababu kikatiba mambo mengi ya chama yanasimamiwa na bodi, ikiwepo pamoja na watakao waweze kuangalia pia kesi ambazo ziko mahakamani, kwa sababu sasa chama kishakuwa na bodi, anayeshtakiwa ni bodi na sio mtu binafsi. Lakini pia niwaombe sana wanachama wetu na wapenzi wote na Watanzania waachane na blabla zozote kwenye mitandao ya jamii, kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo wasikie yale ambayo tumewaambia. Yamekuwa na maneno mengi ambayo hayana kichwa wala mguu. Kwa hiyo kwa taarifa hii rasmi basi wapuuze blabla zote, propaganda zote, majungu yote yanayotolewa kwenye vyombo vya jamii kwa ajili ya kuona kwamba wanaharibu taswira ya chama cha wananchi CUF, wakati sasa hivi chama chetu kiko kwenye mikono salama na kimetulia, na tunakwenda kufanya mkutano mkuu wa taifa kesho kutwa. Chama kinabaki kwenye misingi kama katiba inavyosema. Asanteni sana.